Kwa hiyo mimi nadhani kabla ya marekebisho ya sheria tulizonazo hapa nchini, turekebishe maadili yetu, turudi kwenye msingi wa taifa la Tanzania. Alafu sasa tumove kwa umoja wetu. Ninakubali tunaweza kuwa na vyama vingi vya siasa tunavyoweza. Sasa hivi tuna vyama 19. Lakini Tanzania ni moja tu. Kwa hiyo ni lazima kila Mtanzania afahamu kwamba kama ulivyo na mzazi mmoja ambaye ni mama, hauwezi kuwa na mama wa pili. Ndivyo hivyo na taifa Tanzania. Likiparanganyika hapa hauwezi kuwa na taifa lingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanasiasa wafahamu wanapozungumza na wananchi. Ni muhimu ukawaonyesha mapungufu yalipo, lakini sio kupandikiza chuki kati ya serikali na wananchi wao. Na sio sasa wewe huwezi ukawaambia kwamba watu watatoka, watu wataenda kuandamana. Sasa wewe ni kiongozi wa kisiasa, una njia zote za kufikia mamlaka, ukawaeleza mkazungumza, lakini kwa nini waambie hawa watu? Na wapo wengine tena kwa bahati mbaya, maskini ya Mungu, wao wanabaki tu kwenye mitandao, ni kuchochea kuchochea kuchochea, alafu wanakaa pembeni. Vijana wanakwenda wanapata madhara, alafu wanarudi wanasema mmeua Watanzania. Nani kaua Watanzania?
Mm.
Nataka nikwambie leo ndugu mwandishi, kwenye jinai kuna mnyororo mrefu sana.
Okay.
Watu wafahamu tu, na wengine ni wanaharakati wafahamu. Yule mtu anayekushauri kwenda kwenye jinai, kwa sababu pamoja na jinai ni kuchoma mali za umma. Hii inaitwa ni arson. Yaani unapochoma mali ya umma kama kituo cha daladala, kituo cha mwendokasi, mali yote ya umma ambayo ni mali ya imenunuliwa kwa kodi zetu, ni kosa la jinai. Sasa yule aliyekushauri
Mtuhumiwa.
ni mtuhumiwa, yule aliyetekeleza ni mtuhumiwa, lakini yule aliyekuficha baada ya kutekeleza jambo lako la kihalifu amekulinda ni mtuhumiwa. Yule ambaye mmejadili naye hapa akajua na asitoe taarifa ni mtuhumiwa. Lakini watu wengi wanafanya hayo kama utamaduni, hawajui kama wanakosea.
Na vipi aliyekudhibiti?
Katika nguvu ipi? Kwa sababu pia nguvu ya kudhibiti inapaswa ilingane na tukio lenyewe. Na sheria imekuwa ikisema we have to use reasonable force, sio excessive force.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yote hayo unaona ni mnyororo mrefu sana. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba jambo lililotokea miezi michache iliyopita si jambo la Tanzania, si jambo la kiungwana. Sasa watu wengi wanataka kufanya ndio utamaduni wetu sasa. Yaani kila siku wanaweka tarehe. Bado itakuwa tarehe hii, tarehe hii, lakini wafahamu kwamba wanadhoofisha shughuli za uzalishaji mali katika taifa.
The Bantu, the Bantu.